Sharti la pili, uwe na imani kwamba huje kupokea hapa mkate, unakuja kupokea mwili wa Yesu Kristo, Mungu mtu aliye hai, ndio unayempokea hapa. Kama una imani hiyo, tafadhali usijongee, unakuja kukufuru. Maana utasikia watu wanasema, padri bwana si anatuachia mkate mkavu, yeye mwenyewe anakula lakini ananywea tena divai. Ndugu yangu, kama na mawazo hayo, tafadhali usijongee. Unakuja kukufuru hapa, unajipalia makapi. Imani itakuongoza na ikuongoze kwamba unakuja kumpokea Yesu Kristu, Mungu mtu aliye hai, katika utukufu wake, katika umungu wake, katika utakatifu wake, amejificha katika maumbo ya mkate. Si mkate unaopokea, unahitaji imani yako. Na hii imani hii Yesu pia aliwaonyesha Waisraeli alipokuwa hapa duniani kule Kanaani. Si wote walifaidika na Yesu, walifaidika wale tu waliokuwa na imani naye kwamba yeye si wa kawaida. Mfano mmoja tu, Injili ya Mtakatifu Marko, kaisome hiyo sura ya 5 anzia aya ya 25 mpaka ya 34. Kaisome kwa makini, umuone mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka na miaka, akajitahidi kwenda kwa madaktari mbalimbali, tena akatumia mali nyingi sana mpaka akaishiwa, asipone. Aliposikia Yesu anapita, akaamini kwamba yeye ataniponya, nitakwenda kugusa angalau pindo la vazi lake na mimi nitapona. Akafanya hivi. Ni kweli aligusa tu pindo la vazi la Yesu, pale pale damu ikakauka. Yesu alikuwa anatembea, akasimama, akawauliza umati, nani kanigusa? Petro alikuwa karibu naye, ndiye alikuwa bodyguard wake. Watu wanataka kumsukuma, yeye ndiye anajikinga pale, simsukume. Alipouliza nani kanigusa, Petro akasema, we, mimi ni wa kwanza nigusa. Mimi ndio bodyguard wako hapa, wasio bosi wako, wasio wakusukuma. Utauliza nani kakugusa? Mimi hapa. Ah, hujanigusa. Nani kanigusa? Yule mwanamke alikuwa anaondoka, aliposikia kauli hiyo akarudi, akapiga magoti, akajishtaki, ni mimi nimekugusa. Na Yesu akatambua kweli ni yeye, akamwambia, imani yako imekuponya, nenda zako na amani. Imani. Mtakatifu Tomasi wa Aquino, padre na mwalimu wa kanisa, alikuwa anaadhimisha misa karibu kila siku. Kabla ya kupokea alikuwa na sala hii: Naomba na wote muwe na sala hii kabla kuja kupokea. Na nitatamka sala zake. Alitamka, Ee Bwana, nakuomba unijalie kupokea si maumbo tu haya ya mkate na divai, bali nipokee neema iliyomo ndani ya maumbo haya. Hiyo neema ndiyo itanigeuza, si maumbo. Naomba nisipokee tu maumbo, bali nipokee neema iliyomo ndani ya maumbo haya. Ndipo akapokea na akageuka. Kumbuka, unapokuja kupokea kuna vitu viwili hapa. Kuna maumbo ya mkate ambayo kila mmoja anapokea, lakini neema iliyomo ndani ya maumbo si wote wanaopokea, na pengine ni wachache tu, kwa sababu baada ya kupokea hatugeuki. Ukipokea neema iliyomo ndani ya maumbo ya mkate, lazima ugeuke, utakuwa mtu mwingine, kama yule aliyegusa pindo kwa imani akageuka kwa kuponywa. Lakini wengi wanakuja hapa wanapokea hali iko hivyo hivyo, na ili kuonyesha kama kweli una imani unakuja kupokea hapa, sharti uwe na uchaji, hofu ya Mungu, unakuja kumpokea Mungu. Utaona watu wanatembea kana kwamba wanakwenda sokoni, vaa yao ovyo, hawachani hata nywele. Unakwenda kwa nani? Unakuja hapa bado na kisirani na mwenzako, wakati tukupeana mkono wa amani, watu wanaruka, wanamwacha wenzao wa karibu, wanakwenda kupata yule. Maana yake nini? Ukiwa na kisirani na chuki na aina yoyote, tafadhali usijongee hapa. Unajua unakuja kukufuru na unajipalia makaa. Hebu kasome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 26 mpaka ya 32. Paulo anawaonya Wagiriki wa Korinto, Wagiriki wanakuja kwenye ibada na wanagombana wakati wa misa, na katika ugomvi wao wanakuja kumpokea. Akasema, mnapokea moto, mnajipalia makaa, mnakwenda motoni, mnakufurwa. Heri usije. Kwa nafasi hii napenda kuwafahamisha dhambi ambayo ni kubwa hivi, ambayo anaweza kuitoa Baba Mtakatifu peke yake. Ziko dhambi tano, mimi nitakwambia hii ya leo: kukufuru Ekaristi Takatifu. Wengi tunakuja kupokea hapa kwa kufuru, hasa wanaopokea mkononi. Kama unapokea mkononi kwenye kiganja, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye sasa ni mtakatifu mbinguni, aliasa. Ni kweli kanisa imeruhusu kupokea mkononi, lakini ni ruhusa ya hatari kwa sababu ya kukufuru. Unapopokea mkononi, sasa naomba muangalie, unapokea kwenye kiganja cha mkono wa kushoto, unachukua mkono wako wa kulia na kuichukua ile Ekaristi na kuila. Ndugu yangu, ukitaka kuwa salama, lamba mkono wako wa kushoto baada ya kutoa ile Ekaristi, lamba kabisa kwa ulimi wako, wala usione somo. Ni heshima kwa Ekaristi Takatifu, kwa sababu kuna vipande huvioni ipo, na vipande hivyo ni Yesu mzima yupo hapo. Utaona wengine baada ya kupokea wanakung'uta. Ndugu yangu, unamtupa Yesu. Hii ni kufuru, na dhambi hiyo utakwenda kuungama kwa Baba Mtakatifu. Ukitamka nimekufuru Ekaristi Takatifu wakati napokea, nilikung'uta mikono yangu, hata ukienda kwa askofu atakwambia andika barua, atakupa anwani. Andika barua kwa Baba Mtakatifu, anwani ni hii, post. Yeye ana kamati yake kule na anawaruhusu watu kuichunguza na kutoa maondoleo ya dhambi na masharti yake na adhabu atakayokupatia. Itarudi kupitia kwa yule uliyemwandika katika hayo maungamo. Naomba majibu yangu yapitie kwa huyu. Ndiye ataifungua, ataisoma, atakuita na kuambia Baba Mtakatifu amekuondolea kwa masharti haya, atimize. Kisha uandike barua upite sasa kwangu, uipeleke kwamba ametimiza. Ndipo atasema ameondolewa, aendelee sasa na shughuli zote kama Mkatoliki. Ndugu zangu, Ekaristi Takatifu si ya kuichezea, lakini ni muhimu sana kwa sababu ndiye anatuletea uzima. Aulaye mwili wangu, sio mkate wangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima ndani mwake, ana uzima wa milele. Na mimi nitamfufua siku ya mwisho kwa sababu ya kuula mwili wangu na kuinywa damu yangu. Na mwisho, unapopokea Ekaristi Takatifu, kumbuka unapokea mwili na damu ndani ya umbo la mkate. Upokee mwili mkavu, ni mwili mzima, mwili wote ulio mzima kama mwili wako una damu. Na ndivyo unapompokea Yesu katika Ekaristi, katika umbo la mkate. Ni mwili wa Yesu ulio mzima, ana damu yake nyingi sana ndani ya umbo la mkate. Naomba uwe na imani hiyo, vinginevyo acha kuja. Kwa nini kutenganisha mwili wake ambao una damu tayari na bado kuna kalisi yenye damu? Sababu kuu ni moja, ni kwamba Yesu katika ukombozi wetu, kutukomboa sisi, alimwaga damu ikatiririka mpaka ardhini. Nyingine ilibaki wazi kwenye mwili wake, lakini nyingine ikatiririka mpaka ardhini, na alimwaga hivyo katika sehemu kuu tano. Naomba mzijue hizo. Na hiyo damu sasa ndio inakusanywa Kwenda kuwekwa kwenye kalisi. Hii damu aliyoimwaga ikawa ardhini. Ya kwanza, alitoka jasho la damu mpaka ardhini katika bustani ya Getsemani, jasho la damu. Pili, alipigwa mijeledi ikatoka damu mpaka ikatiririka chini. Tatu, alivikwa taji la miiba, ikachomolewa miiba ndani ya kichwa chake mpaka ikatoka damu ikatiririka mpaka chini. Nne, alipigiliwa misumari mikononi na miguuni ikatiririka damu hadi chini. Tano, alichomwa ubavu kwa mkuki na mara ikatoka damu na maji mpaka chini. Hii yote inakusanywa kwa sababu ni heshima ya ukombozi wetu, hatuwezi kuidharau damu hii. Ndio inakusanywa, inawekwa kwenye kalisi. Ili kama unapokea pia damu hii, upokei damu peke yake. Ni Yesu Kristu aliye mzima, mtu Mungu aliye hai, yupo katika maumbo ya divai. Ni Yesu mzima unampokea. Hivi unapopokea damu peke yake, unampokea Yesu mzima katika maumbo ya divai. Unapompokea Yesu katika Ekaristi, katika mwili, katika mkate, unampokea Yesu mzima katika umbo la mkate. Kuweka yote mbili kwa sababu ya hiyo tu, lakini vinginevyo upokee mwili, upokee damu, unampokea Yesu mzima. Na kuhakikisha kwamba kweli umefaidika naye, utapata hayo yafuatayo. La kwanza, utageuka, utaachana na dhambi. Yesu anakupa nguvu kutoka Ekaristi Takatifu kuachana na dhambi. Hatuwezi kuacha dhambi kwa nguvu zetu. Pili, utaongezewa kuimarishwa imani yako, matumaini yako na upendo wako ili kutenda mema kwa urahisi. Tatu, utakuwa na umoja. Utakuwa mtu wa kupenda umoja na binadamu wenzako, lakini vile vile umoja na Mungu wako. Hivi kama unapokea, unarudi na bado na kisirani na mwenzako, ndugu yangu, kaungame kulikufuru Ekaristi Takatifu, sababu kufaidika chochote. Ukipokea kweli pasavyo, hayo ndiyo yatakayokupata na maisha yako yatakuwa bora zaidi hapa hapa duniani, na ufalme wa mbinguni ni wako. Tumsifu Yesu Kristo.